Nataka nikwambie habari za Yusufu. Yusufu utapata habari zake kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 37 na kuendelea. Huyu kijana aliuzwa na ndugu zake. Aliuzwa na ndugu zake, akamuuza kwa Waishmaeli, na wale Waishmaeli wakaenda kumuuza Misri, katika nchi ya Misri. Yusufu alikuwa katika nchi ya Misri, hakuwa na mjomba, hakuwa na shangazi, hakuwa na binamu, hakuwa na bibi, hakuwa na babu, ila Yusufu alikuwa na Mungu. Nachotaka nikufundishe ni hiki. Unaweza ukawa una baba, una babu, una bibi, una mama, una shangazi, una mjomba katika mazingira fulani, lakini ni heri uwe na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akakaa na wewe katika mazingira yoyote na akakusaidia hata kama hakuna wa kukusaidia, hata kama hakuna ndugu yako, hakuna rafiki, hakuna mtu unayefahamiana naye, maadamu una Mungu, Mungu anaweza akakusaidia mambo mengi sana. Yusufu alikuwa katika nchi ya ugeni, lakini Mungu alikuwa pamoja naye na Mungu alimsaidia sana kwenye nchi ile ya ugeni ambako alikuwa hafahamiani na mtu yoyote. Katika hiyo nchi ya ugeni Yusufu alipata kazi kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Yusufu akawa mtawala, akawa mtu mkubwa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Siku hizi watu wanasema kwamba huwezi ukapata kazi bila connection, huwezi ukapata mambo fulani bila connection. Mimi ninachotaka nikwambie hivi ni hivi, ukiwa na Mungu unaweza ukapata vitu ambavyo unahitaji kuvipata hata kama una watu wa kukingia kifua au watu wa kukusaidia, ila ukiwa na Mungu unaweza ukavipata. Kwa hiyo ni heri uwe na Mungu katika maisha yako. Ni heri uwe na Mungu katika maisha yako, atakusaidia sana. Na unampataje Mungu kukaa pamoja na wewe? Ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Ukimwamini Yesu, Mungu anaingia ndani yako. Mungu anakuja kufanya makao ndani yako. Mungu atakaa pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe, atakushauri, atakufundisha. Mahali ambapo hakuna kukutia moyo, Mungu atakutia moyo kwa sababu uko naye. Mpate Mungu kupitia Yesu Kristo, itakusaidia sana.